Ndivyo hali ilivyo sasa eneo la Majengo, huku polisi wakiendelea kushika doria, wengi wakiyahama makazi yao kwa hofu ya misako inayoendelea. Misikiti kadhaa na pia barabara zinazoelekea misikiti ya Musa na Sakina zikifungwa.
Tunaomba serikali itufungulie barabara, itufungulie msikiti, biashara zetu ziendelee kama kawaida. Hapa mahali sisi tunalipa stima, tunalipa kodi, eh? Mwisho wa mwezi mwenye nyumba hataki kujua habari ya nini wala nini, atataka renti yake, na biashara iko chini sana.
Wenye nyumba wakiathirika.
Watu kuanzia alfajiri wanahama kwenye majumba, nyumba zetu zimekuwa tupu. Leo Majengo ukitaka nyumba shilingi 5,000 pia utapata, ambapo Majengo nyumba ilikuwa rahisi ni shilingi 20,000 ama 25. Leo hii Majengo mpaka 5,000 pia nyumba haina mtu. Dhambi za mwenye nyumba ni nini? Dhambi za wenye biashara ni nini? Ni lazima kina mama wanaofanya biashara, watoto hawaendi shule, watoto hawaendi madrasa, dhambi yao ni nini?
Huku hayo yakijiri, washukiwa wanne wa ugaidi waliojisalimisha kwa polisi wiki hii mjini Mombasa walifikishwa kotini. Wanne hao walijisalimisha baada ya picha zao na majina kuchapishwa katika orodha ya washukiwa saba wakuu wa ugaidi iliyotolewa na polisi. Swale Ramadhan mwenye umri wa miaka 29, Abdul Karim Mzee mwenye umri wa miaka 24 walijisalimisha siku 2 baada ya Farah Abdi Farah na Kayuni Katib kutoka Majengo kusalimishwa kwa polisi na familia zao. Washukiwa hao wanadaiwa kwenda Somalia kwa mafunzo ya Al-Shabaab na hata kupanga mashambulizi mjini Mombasa. Kwingineko, watu 9 wameuawa na wengine kujeruhiwa baada ya jamii mbili kaunti ya Marsabit kukabiliana usiku wa kuamkia leo. Kamishna wa Marsabit Peter Thuku alisema kuwa makabiliano hayo yalitokea baada ya wezi wa mifugo kuvamia kijiji cha Buluk kaskazini mwa Hor. Maafisa wa polisi wamepelekwa eneo hilo kuwasaka wahalifu hao. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.